Mwa music producer wakubwa naweza kuzungumza hivyo, ambao kila mmoja aliyeko Afrika ya Mashariki pamoja na Kati anayetamani kufanya naye kazi, kwa wale ambao wanafanya mziki wa Injili, anaweza kuwa analijua jina la studio inaitwa Still Alive, na mtu akitajiwa team anaweza akaelewa pia kwamba ni nani na Still Alive imewatoa watu gani. Na leo hii bwana, exclusive kabisa tuko na brother hapa. Mimi nimemwambia mtu mmoja kwamba nilitarajia utakuwa ni mtu mmoja mzee hivi, unavaa miwani na una koti kubwa kwa sababu mimi tu binafsi nimekufahamu nikiwa sasa kwenye kazi, miaka ya kazi ni 7, ni 9 mpaka 10.
Mhm. Yeah. Mm.
Yeah, na ufahamu Still Alive, nasikia kazi za Still Alive na mpaka sasa tunakutana 2022 ikiwa ni Aprili.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na bwana, unafanya kazi nzuri, hongera pia.
Thanks, thanks.
Timu, mtu akimsikia tu hivi ni mtu aina gani?
Yes. Okay. Timu ni producer tu. Mi ni producer wa kawaida.
Okay.
Sina story mingi. Okay, mi ndio mwenye Still Alive.
Okay.
Na Still Alive kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi nimelea kama producer, artist, wengi naweza sema Kenya, Uganda, Tanzania. So Timu ni mtu wa kawaida, ni producer wa kawaida tu.
Okay.
Ukikuja hapa, tufanye muziki, tuumalize, tupange vile tutautoa, nikusaidie mahali naweza, na wewe ujitume.
Okay.
Yes.
Ni vitu gani ambavyo timu anaweza kavivumilia kwa mwimbaji anayekuja na vitu gani ambavyo hawezi vumilia?
Okay. Nikiwa kwa kiwango, nikianza ningeweza vumilia kila kitu. Because wakati umeingia kwa industry kama producer, pia unakutana wenye wanaingia kama upcoming artist. So mnavumiliana tu.
Yeah, sure.
Lakini sasa inafika wakati umefanya kazi nyingi kweli, unahitaji pia wale artist mnaanza pia wamejipanga. So Kenya naweza vumilia, naweza kukusaidia mpaka kupata music ama song yako itoke according na vile tunataka. Kenya siwezi vumilia ni kuleta how can I say, madharau kwa kazi. Kama artist ako na kiburi, yes, siwezi vumilia. Yes.
Tumeona umefanya kazi na watu wengi. Tanzania tunaona wakina Angel Benard, tunaona wakina Paul Clement, na miongoni mwa kazi ya Paul Clement mpaka sasa hivi inafanya poa ni ile alofanya na Guardian Angel, ilikuwa hapa pia Wakati wa Mungu.
Yeah, ni good luck.
Wakati wa Mungu hujafanya.
Sio mimi.
Aha, Good Luck Gosbet, niliona kuna ngoma moja inaitwaje, acha wakalale nini nini wakalale.
Yeah. Yes. Yes.
Yani hiyo haijaribu sana, huwezi kufikiria kwa sababu hii ni ya nani, utajua kuhusiana na team.
Yeah.
Team, labda jina lako kamili sasa.
Yes.
Mtu anaweza akajua team, labda akajua ni team ya Still Alive ama ni vipi.
Okay, kwa majina, yani full my names ni Timoth Boikwa.
Okay.
Yes.
Na vitu gani ambavyo Still Alive Mtanzania anayesikiliza sasa hivi ama anayetazama sasa hivi kupitia Promover anaweza kutaraji ama anaweza kujivunia kusema kwamba naweza nikafika nikasikilizwa na nikafanya kazi?
Yes.
Ni vitu gani ambavyo anaweza kuja navyo kutoka anatoka funga safari mpaka hapa kwa ajili ya kufanya kazi?
Okay, first, Still Alive sasa hivi naweza sema ni kampani kubwa sana because hatufanyi saizi music peke yake.
Yeah, sure.
Tunafanya vitu vyote zinafanyika kwa music industry ambavyo like tunafanya recording pamoja, promotion, we go on to music streaming, tusikiza. So kila kitu kinafanywa hapa, yani kwamba tukatoa wimbo hapa, tunakupatia package yote, yani full mpaka mwisho, na tuna manage music yako na to make sure umepata revenue. Haya, ukitoka mbali unataka kuja kurekodi, pia kuna advantage kwamba unaweza ukafika Nairobi ukatuimbia wimbo mmoja tukagundua uko na talent sana na maybe una mapato, tunaweza kuambia okay, now na tumeona unaweza, tunaweza tukakusign.
Okay.
Tunaweza sign contract kwamba tunaweza share ile revenue inatoka, sisi tutasimamia upande maybe promotion na production na vitu zingine, na wewe kama artist unaweza pia simamia kiwango fulani.
Mm.
Ukweli ni kwamba tumebariki waimbaji wengi sana, wengi wenye wana pesa na wenye hawana pesa.
Mm. Mm.
So watu wote hapa tunaona ni wote ni kawaida yani. Hakuna mahali tumaiona huyu ni mwimbaji ako na hela sana, wacha tumtreat vingine na huyu hana. Si tunaangalia sana ni kazi na talent yenye uko nayo.
Mm. Okay.
Yes.
Okay. Labda tuzungumzie, tumesikia hii na mwimbaji wa Tanzania anataka kupata ufafanuzi vizuri kuhusiana na Still Alive imeshirikiana na Promover kuhakikisha kwamba inachukua kazi kutoka Tanzania na kuzipromote hapa Kenya ili watu waweze kupata wigo mpana na kupata fedha.
Yes.
Pengine hii imekuwaje na iko vipi pia kwa ufafanuzi wako kama mkurugenzi wa Still Alive?
First nashukuru kwamba at least mmefika huku Kenya na mkachagua kufika Still Alive.
Mm. Okay.
Cha pili ni kitu nimetamani sana nipate kampani fulani kutoka Tanzania yenye inaweza simamia waimbaji wa huko ili muziki yao iweze kufika huku kwetu.
Mm.
Na nimejaribu na watu wengi, kuna zenye tumepata already, lakini nao Promover ni kitu nimefikiria na vile tumediscuss na feel kwamba kudirect pia ma artist wote wenye nawajua huko wenye wanaweza taka kufika, because pia singetaka artist individually anatoka tu Tanzania mpaka Nairobi, una drop music yako unarudi, itakuwa ngumu sana.
Mm. Mm.
Nasambia artist wa Tanzania wao wajue kufanya kazi na management
Okay.
na waamini management because mi waambia maartist mara nyingi sana, kuna imbaji tumeanza nao mziki wadogo tu, tufanye nyimbo moja mbili, ya tatu ameenda kupiga siasa anaibiwa.
Yeah. Mm. Mm.
Huwezi ukaibiwa Kenya una, because already una, sasa unaibiwa nini?
Na hicho kimekuwa kilio cha watu wengi. Akipata jina anaanza kuona kama fedha zake zinaibiwa, yaani Still Alive inakula hela, wamekuwa matajiri, ama Promover imekula hela, inaninyima ule uhuru wangu wa kupata.
Anaibiwa yes. Yani ni funzo na jaribu sana kuweka kwa waimbaji. Sio rahisi kutengeneza hizo hela zenye unafikiri umeibiwa.
Mm. Okay.
Kitambo sema umeibiwa, unahitaji hata wewe kutoa evidence kwamba nimeunda milioni 10, simeenda wapi 7.
Mm.
But sasa unasema umeibiwa, huwezi ukaibiwa Kenya una. So tafuta kwanza, wacha studio ikusaidie.
Okay. Yeah, yeah. Mm.
Naambia watu kila wakati, naweza nikawa mimi ndio ufunguo wako wa mlango wa kukufikisha sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Na waimbaji wengi sio Tanzania peke yake, sio Kenya peke yake, kila mahali except to international.
Yeah.
Hawajaijiuliza kwamba manager ama producer haendi kuperform mahali.
Mm. Mm.
Yeye ameinvest, amekufikishia music mahali, amekusaidia, umepata promotion na kila kitu. So hata hilo jina tumekutengenezea, tunafaa kukujudge.
Yeah, sure. Sure.
Tunafaa kukujudge.
Mm.
So naomba tu okay, naweza tumia ni upuzi kupiga siasa. Wewe unaibiwa, huwezi ubiwa na wewe una.
Mm.
So tafuta kwanza usaidiwe, ndio sipatikane, ndio tuibiane, then from there tunaweza discuss.
Okay.
Lakini sasa huwezi ukaibiwa Kenya una.
Okay.
So hao waimbaji wote Mwanza nini, nitatembea na tutashirikiana Promover to make sure that music yenu imefika na tumewasaidia kama unahitaji usaidizi.
Mm. Ah, sure. Mm. Yeah, kama unahitaji hiyo ndio muhimu sana.
Yes.
Uelewe kwamba kama unahitaji, ila usiwe kama unataka alafu mwisho wa siku unakuja kusema kwamba umeibiwa.
Yes.
Anyways, na kuna ule usumbufu na tumekuwa tunaona sana kwenye hizi studio za kwetu huko Mwanza, Dar es Salaam na wapi Tanzania kwa ujumla. Hii wanakuja wakifika booth, jasho huwa linawatoka ama ni huko tu?
Oh. Kati ya waimbaji 100%
Mm.
ni 2% tu wenye maybe wanajielewa kenye wanafanya.
Mm. Okay.
98%.
Hawajiamini.
Shukuru maproducer sana. Wakati producer amekaa chini akafanya kazi yako, shukuru Mungu sana kwamba wimbo imetoka.
Kati ya asilimia mbili zote ndo wanajielewa, 98 tuwashukuru maproducer.
Because yeah, some wengine nawaambia wanajielewa. Yes. Sometimes naambia mtu hivi, siku moja tukatoa soundtrack yetu hivi, wewe imba kapela peke yake basi watu wacheze. Hakuna mtu atakusikiza. No, hakuna mtu atasikiza kwa nini? Unafanya mchezo vipi? So tunapotengeneza ile track ya
Oh yeah.
mpaka sometimes tuna make track nyingi kweli, yani mpaka sound itoke ya msanii vizuri.
Mm.
Means wakati producer ameamua kufanya hivyo, ako na moyo wa ku make sure that nataka kujenga msanii. Sasa msanii ukishatoka huko unaanza kuringa, oh, mimi ni star. You can't, huwezi kuwa star.
Okay.
Producers kwa ukweli kabisa, naambia artist, producer, presenter, DJ, promoter, watu wote, manager, ni watu muhimu sana kwa career yako ya muziki kama unataka kuendelea.
Mm. Okay.
Yes.
Okay. Sawa, neno moja la Watanzania ambao wanafikiri labda kufanya kazi na Still Alive video pamoja na audio ni gharama kubwa, nini unaweza waambia?
Audio, yeah. Of course ni gharama, hiyo ndio ukweli kabisa.
Mm. Ani sasa ni kubwa ama ndogo na iko vipi?
Mimi nikakaa chini kufanya kazi yako kwa sababu naweka mahindi yangu yote hapo, investment, yani ya kila kitu, lazima ugharamike.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ndio tunakujanga, kama huna jieleze huna.
Okay.
Sasa tuangalie cha pili, si huna pesa, talent uko nayo?
Mm. Mm.
Kama huna talent then sorry, hatuwezi fanya. Kama uko na talent, kama huna pesa,
Kama huna pesa sasa inakuwaje hii? Sina talent, yani kwa mfano mimi hapa nimekuja nina hela ila kuimba ndio zero, mnaweza kunisaidia, lakini sina pesa ila nina talent, hiyo pia mnaweza kunisaidia.
Yes. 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 Na una talent. Aha. Tunaweza kukusaidia.
Sina pesa, sina talent, mnisaidie hata kunitengeneza kama mwenye hela.
Sasa tutafanya nini na wewe? No, hakuna. Hakuna. Hauna talent, hauna pesa, haiwezi. Haiwezi kabisa because end of the day kama una hela tunaweza tukakaa session nyingi sana hata 10.
Eh, eh.
Yaani tunaweza kurudisha studio hata one month na kuna wenye tumetoa hivyo.
Okay. Okay.
Let me tell you, kuna wenye tumetoa hivyo because huyu mtu ako na pesa.
Mm.
Sasa anaangalia anakwambia kwani mimi nataka kutoa video. Tutakaa hata mwezi mzima, yani tunafikiria tunachange huko, tunachange huko. Wanatoanga nyimbo. Na wengi wao wanakwambia wamepenya tu.
Mm.
Ukamwambia imba live utashangaa.
Okay.
Lakini amepenya. But now tumekutana na hawa, anakuja studio yeye anataka usaidizi.
Mm.
Hana hela, hana talent. Sasa hatuwezi chukua mwezi mzima kung'ang'ana na wewe hapa. Na kuna watu huko wako na talent na wale wanaweza kuja wimbo na wakatoka.
Yeah, sure, sure.
Yeah. Yeah.
Okay, kwa hiyo muziki ni uwekezaji, tunaweza sema hivyo.
Exactly. Yes.
Na vipi tunaweza kufanyaje sasa kuhusiana na kuja ama mwimbaji ambaye anasikiliza ama anatazama sasa hivi kupitia Promover TV anatamani kufika na kukufikia moja kwa moja, njia gani anaweza kutumia kwa walioko Tanzania?
Tuko kwa mtandao.
Mm.
So unaweza to inbox hata kwa Facebook, Instagram, Twitter tuko huko kama Still Alive Production.
Mm. Mm.
Na tuko na namba ya ofisi yenye unaweza ukapiga direct.
Mm. Okay.
Which inaanza na +24, hiyo code ya Kenya, then siwezi sema kwa Kiswahili, sitaelewa hizo numbers vizuri.
Mm. Mm.
719 47 62 61.
Mm.
Ama ukienda kwa website ya Still Alive Production, www.stillalive.ke, utatupata hapo Still Alive Production, utapata all the details zetu zote.
Okay.
Hata kwa Facebook namba zetu ziko hapo.
Mm. Na kuwasaidia wanaweza kuja Promover pia tukawafikisha popote walipo.
So utatupata. Yes, the actually hiyo ndio rahisi zaidi because wakifika kwenu nyinyi Promover ni rahisi. Hawahitaji hata kufika huko. Muziki wakishaiweka pale tumeupata.
Okay.
Yes.
Kuna waimbaji wengi umesema ni mlezi wa waimbaji wengi ambao umefanya nao kazi. Ushauri wako ni upi kwa hawa uliowalea na kuwafikisha sehemu kubwa, na hawa kina Saimon Ngwena wanaokuja na kuendelea na wengine ambao wanatamani kufanya kazi, ni tabia ipi ambayo wanatakiwa kuacha ili wafike mbali zaidi?
Kwanza nitawapea mfano wangu.
Mm.
Kuna vitu kadhaa kwa maisha mtu unaogopa.
ukiwa kwa career ya muziki ama kwa career yoyote ya biashara.
Mm.
Lakini sasa nikiongelea kwa muziki mimi, kuna kitu nilisema, kama kuna kitu naogopa ni kureplaciwa.
Mm.
Kureplaciwa inakuwaje kwa Kiswahili? I don't know.
Yaani kuchukuliwa nafasi yako.
Exactly.
Mm.
Itachukuliwa kama if you are not careful, itachukuliwa na mtu mwingine, because pia sisi tukikuja kama Still Alive, nikikuja kwa industry kulikuwa na wengine nikachukua nafasi yao, so pia mimi nisipochunga nitachukuliwa na wengine, na wengine walikuja nyuma yetu wakachukuliwa, washaenda already, yaani wametupata tuko, wakaingia wakafuma kidogo na wakatoka.
Mm. Mm. Mm.
Waimbaji wale nime produce wengi wamepita Still Alive. Mimi nawafahamu sana,
Mm.
nawafahamu tabia zao. Wengi wameanza vizuri wakisifu Mungu, wengine wamemalizia secular huko. Wengi walianza huko, wengine ni walevi huko kwa mavilabu. Hata na wakutanga wengine actually.
Mm.
Na ukiwauliza sababu ni, oh, you DJ alikataa kunicheza presenter. So ndio ulikuwa unaimbia DJ ama presenter ama ni Mungu hapo?
Mm.
But I always try kuambia please rudi. Na kuna kitu naweza kusema hapo, nakijua sana.
Mm.
Kanisa imepoteza waimbaji wengi.
Okay.
Kanisa hapo ndio msingi, because naambia hivi, mimi ni pastor, niko na washirika 200.
Mm.
Then kati ya washirika 200 all of a sudden wamepotea 50 ama 100, nimebaki na 100.
Mm.
Then huku napiga injili kila siku kwa crusade, natafuta wapi? Si utafute wenye walienda ujue walienda wapi kwanza, because walitoka kwa nini?
Okay. Mm.
Wewe warudishe kwanza, ndio utafute wapi? So hao waimbaji wengi wamepita mikono yangu, ni hakuna mwimbaji sasa kaa naye chini nikamshauri, nikamwambia please, hivi ndio unafaa kubehave, hivi ndio unafaa, because mimi pia nikiingia kwa production nilikuwa na mshauri, alikuwa ananiambia kama unataka kufanya vizuri lazima ufanye hivi na hivi, lazima usikubali utumike hivi, lazima usikubali uende hivi.
Mm. Mm.
But leo hii nikaja hii Still Alive ikufa, nianze kupiga kelele huko nje, unajua watu wameniumiza sana waimbaji, sasa nimeamua kufunga hii studio. Utafunga tu, mwingine atafungua ingine, atakureplace tu, atachukua nafasi aanze kuproduce.
Mm.
So waamini Mungu, sababu hakuna shortcut hapa. Kama unaimbia Mungu, unaimbia Mungu, hakuna ujanja ingine. Ujanja unaweza kuwa nao ni kwamba utajikuta umereplaciwa hivyo tu.
Okay. Nafasi imeenda kwa mwingine.
Na unalia tu, oh, music, nimesikia music kuna cartel. Hakuna cartel hapa. Nyakati zinabadilika. Wale DJ tulikuwa na wao na mapresenter wengine walizeeka wakatoka, wapya wakaingia.
Mm.
Wapya walipoingia, wewe unataka wacheze vitu ulikuwa unaimba miaka 20 iliyopita, so hapo ndio unasema cartel imekuja. Hakuna cartel.
Okay. Okay.
Wewe enda na nyakati.
Nyakati, yes.
Kama leo tunapata muziki umeenda hivi, enda na wao.
Mm. Mm.
Unajua, kama ni gospel unaona tumefanya, hii ndio style tumekuwa tukifanya, na tunahitaji kuongeza kiwango cha quality. Video tulikuwa tunafanya miaka 10 iliyopita, 15, si sasa hiyo video isicheza mahali.
Mm.
Huwezi. Hata sasa ukashoot na simu ni better than kuliko ungeshoot na zile kamera za kitambo. So watu wakubali kwamba kutoroka kwa Mungu that maybe mtu amekukwaza ama ulikuja Still Alive tukakukosea, unaona? Hatukufanya vile ulikuwa unataka, so umeamua kutoka kwa Mungu.
Mm.
Sisi sio Mungu. Mungu yupo. So wewe stick kwa Mungu. Akona sehemu nyingi sana. Kama timu au kufanya kenye unataka kufanya, Kevin anaweza fanya kenye unataka.
Au unataka. Mm.
But kutoroka kwa Mungu at Still Alive, sisi hatuna mbinguni hapa. Sisi
Yaani ile mtu anakwazika kutokana na kitu, yaani kwamba Promover ndio umefanya hivi basi Mungu hayupo.
basi Mungu hayupo.
Mm.
No, no, no. Promover sio heaven.
Mm. Yeah, sure.
So Promover pia wanajikakamua kujaribu uwezo wao pia wakusaidie.
Mm.
Na hakuna mtu ako tuseme mkamilifu.
Okay. Mm.
Unaelewa? So wewe mwenyewe ndio unajiangalia unasema, mimi ni artist wa gospel, yes. Wacha ni stick na Mungu, nitaomba Mungu. Kama hii njia imefungika atafungua nyingine.
Amen.
And this is the most thing. Hata huyu Ngwena artist.
Mm.
Ngwena amekaa na mimi miaka 2.5 sasa. Na kila saa namwambia uvumilivu ni kitu important pia. Because pia mimi naangalia huyu mtu naweza nikawekeza hata pesa yangu hapa.
Mm.
Kesho nampata matrousers kwa hapa chini, ananiambia ni star. Tafanyaje? Nimepoteza ba.
Apiga mlegezo.
Alafu aenda aseme nimemuibia. Yeah. So hiyo ndio naweza sema kwa imbaji, just stick.
Yeah.
Kama unamwamini Mungu, Mungu yupo.
Mm.
Kaa hapo hapo.
Okay.
Kama unajisikia kufanya secular bado, Mungu hajakataa. Wewe enda secular. Wacha ku only thing Bible inatuambia usikanye huko na kule.
Mm.
So stick, kama ni hapa, kaa hapo. Na Mungu atakubariki tu.
Okay. Sawa. Huo ndio ushauri wa timu ambao ameutoa. Turudi kwenye uhusiano ama kwenye kazi kati ya Still Alive pamoja na Promover na kwa mwimbaji.
Yeah.
Kuna vile mwingine anatamani kujua either kwenye kurekod ama kwa kazi zake binafsi, na hii iko vipi katika mgawanyo huo?
Okay. Mimi kulingana na vile tumeongea na kenye nataka kufanya kikubwa sana na Promover is that now niko na partner wako Tanzania, Mwanza.
Mm. Mm, mm,
Still Alive, saa hizi sio lazima ufike huko ili jengo huko. Tuna kitu inaitwa mobile studio which nimefanya kwa country nyingi sana.
mm,
Sasa mimi nataka wale waimbaji wako huko na unajisikia kwamba unataka tofauti kidogo ya music, maybe taste yetu, unaona uweze ukaifanya Dar ama uweze ukifanya Mwanza ama wapi.
mm,
Kuna mipangilio tumeweka kwamba kuna wakati tunaweza teremka huko Mwanza. So wenye wanatukaribisha pale ni Promover. So si tukwambia ni aje tunakuja, tunaweza taka maybe waimbaji wanataka kurekodi. So pitia Promover, watafanya booking yako huko, watatuambia tuko na waimbaji wawili, watatu, wanne, watano wenye wangetaka kufanya kazi.
mm,
Tukitembea pale tunafanya production, hata kama ni kwa hoteli nini, tunaja kufanya tu mastering, because wakati mwingine ni ngumu sana mtu ku afford, unajua ile kutoka huko mpaka hapa, na inaweza fika kwamba Promover wako na studio pale, wanaweza kukupeleka pale, record your voices, kila kitu, watatumia sasa sauti, sisi tutafanya mixing na kuchange track.
mm, mm. Tanzania kuja Kenya. Okay.
Saizi teknology imefika mahali sio lazima uende physically, unajibeba tu kweli mpaka, but unaweza, kuna imbaji wengi tumefanya kazi on hatujai kutana, na tunamaliza kazi online, tunaituma kweli nini, tunaipiga marketing, kila kitu.
Mm, mm,
So tukiwa na Promover, najua sasa tuko sawa kuanza kuget kazi za Tanzania kwa urahisi na kazi za Kenya kuzipata kwa urahisi kule, both recording, marketing, skiza na streaming, even shows.
mm. Okay.
Yes.
Sawa. Bwana, shukrani sana kwa muda wako brother, mimi nimefurahi kukutana na wewe, na hiyo ndio ambavyo tunakufikishia ya kwamba kama unahitaji kufanya kazi Still Alive, si mpaka sasa hivi ufunge safari mpaka hapa Kenya ili uweze kufanya kazi, lakini unaweza kukutana na Promover na wao wakakupa utaratibu mzuri tu wa kuwezesha kufika.
Thanks, bro. Thanks. Yeah.
Na habari njema ni kwamba timu pamoja na timu ya Still Alive watakuwa Mwanza, kama ikimpendeza Mungu tutakutana pale, na kama wewe ni mwimbaji basi utafika, na mimi tutaandaa pia semina kubwa tu ya waimbaji kuweza kujua madini ya Mr. Still Alive, kuweza kujua na wewe ni producer ni nani, njoo ukae chini uweze kufundishwa vizuri namna gani ambavyo Still Alive. Miaka mingapi sasa hivi Still Alive?
14.
14, na bado hawajachuja na bado hawajachoka, wapo kwenye game na wamelishikilia game vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kupata mambo mengi ukajifunza na ukafika mbali zaidi. Mimi naitwa Nego, nyuma ya kamera yuko Jacktan Msafiri. Shukrani sana, endelea kutazama, na kama huja subscribe, subscribe sasa uwe wa kwanza kupata taarifa zote, ushuhuda, habari zetu zozote unaweza kupata, lakini namba yetu hii hapo chini inapita, unaweza kuitafuta kwa ajili ya jambo lolote na kuweza kufanya Promover TV kuendelea kuwa katika kiganja chako, kwenye TV yako, pamoja hata na kwenye kompyuta mpakato yako. Mungu akubariki sana.